Balingu engambago ya babalingu yaza twige pampikilingu ibili bale mangesi bwelu. Wakuu, nimekuja nahitaji msaada. Nataka kulipiza kisasi.
Binti Mwaki.
Nataka kulipiza kisasi. Nimesalitiwa. Naombeni msaidie. Msaidieni wakuu. Bwana Lukambe ni nani?
Haya wewe kinachokushinda nini? Kama mizimu imesema ufuate matakwa yao, kwani usifuate hivyo hivyo? Wewe fuata hivyo hivyo mkuu.
Bwana we. Hao ni masuala ya nyuma huko yashaisha. Kwa unarudia rudia vitu? Nimeshakwambia hivi, ili mimi nimpate huyo mtu lazima wewe unisaidie. Sasa mimi nataka wewe urudi kama kibaraka wangu tufanye kazi pamoja. Kwani unabisha?
Hata kama wewe ndio ulinisaliti, umenikataa kule, ukaniambia eti mimi msaliti. Umenikataa mbele ya mizimu. Umeshanigombanisha na mizimu. Sasa hivi unataka mimi nikusaidie nini? Mimi si msaliti.
Usichokielewa hapa ni kitu gani? Usichokielewa hapa wewe ni kitu gani? Baba, nikwambie tu kweli. Mimi jina langu ni Sekela. Najua wewe ni mtaalamu. Baba, wewe ni mganga. Najua kabisa hapa nilipokuja ni sehemu sahihi. Sijakosea. Msaada nitaupata hapa kwako. Nimekimbia huko kijijini. Kumeharibika kwa hovyo baba, kwa hovyo. Wameingia wageni, wamekuja kuchafua, wamefanya wanavyovitaka. Baba. Yaani hapa nimevurugika. Akili yangu haifanyi kazi, haijatulia. Alafu wasaliti baba, wamenisaliti. Hapa baba, mimi nimekuja nataka unisaidie nilipize kisasi.
Usijali. Umefika. Mimi ndio mtaalamu Shombo. Umefika. Na wewe sio Sekela kama unavyojitambua. Unajulikana kwa jina la Binti Mwaki.
Kweli mimi baba yangu ni Mwakibete.
Wewe ni Mwaki. Na wewe shida yako kubwa ulipotoka huko ni uongozi mnagombania. Wanataka utawala.
Kweli baba?
Umefika na nitakusaidia. Nifate. No mama nie, mama no mama mie, mama no mama mie, no mama mie.
Nimekwambia hivi, yale ya nyuma achana nayo. Sasa hivi rudi kazini. Sasa kurudisha kazini shida ni nini ndugu yangu?
Nimekwambiaje hilo swala mimi siliwezi. Ukiniambia niliweze, mimi siliwezi kuanzia sasa hivi. Wewe pambana na hali yako.
Kama hutaki sawa, hamna shida. Yaani mimi nakubembeleza wewe kufanya naye kazi, unajifanya hutaki. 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 Sawa. Pumbavu.
Yaani tatizo lako ndio hilo wewe mkuu. Sasa hivi una nguvu hata kidogo, nenda kule kunyooshe. Sasa hivi una nguvu za kusema eti ha imetokea. Huna. Huwezi kunimiliki sasa hivi. Kwa hiyo katafuta hizo nguvu, ukishapata nguvu tena za kumiliki chungu cha mizimu, na mimi ndio nitafute. Na kwaje kibaraka cha mtu ambaye hawezi kutumia nguvu zake?
Mizimu. Mimi Shombo mwana wa Shombo. Mtoto wa Jailani. Mjukuu wa Kilonga. Nimekuja hapa. Nahitaji msaada. Nimekuja mizimu. Munisaidie. Na mama hapa nataka nimsaidie. Ana shida. Shida kubwa sana. Nahitaji msaada wenu. Nawaomba mizimu. Kama mnavyojua nikijaga hapa nahitaji shida. Munisaidie shida yangu. Mama anahitaji msaada na msaada wake mkubwa ni kutoka kwangu. Na mimi siwezi kumsaidia bila nyinyi mizimu. Mizimu ya Kilombero, mizimu ya huko milimani huko. Nahitaji munisaidie mizimu yangu. Na kama mnavyojua Kimfaacho mtu ni chake, nahitaji munisaidie. Umekiona hicho? Hicho ndo msaada ambacho kinaweza kukusaidia wewe na mimi pia na watu wote waliokuzunguka. Hizo ndo nguvu zangu zimetoka kwa mizimu. Naomba uchukue na ukitunze na ukilinde, ndo msaada wako huo.
Wewe nani mtani kwangu?
Unikumbuki? Ha? Sasa mimi sijaja na, yani tufanye tu taratibu, eh? Kile tulichokifanya kule tukirudie.
Subiri kwanza. Hapa kama nishai kufika.
Maana show ilikuwa show kibabe. Ah, kweli nilielewa, turudie tu baba. Kale kautamu tukarudie, kamchezo kazuri kweli kale.
Oa, sikiliza bwana bi mkubwa. Unaoleta madharau afu umekuja mtani kwangu unaleta madharau, usifagilie. Kwa hiyo mmenishinda kuna uchawi mnaanza kunifuata hadi mtaani, au sio? Wewe mimi tunajuana.
Yaani wewe TV ya Chogo umefuata nini hapa tena? Ondoli.
Kaka! Kaka!